Nyumba yetu inaendelea kustawi. Wanaosema tuko Illuminati, nyumba yetu inaenda kustawi. Wanaosema tumefika mwisho, tarehe 23 mwezi wa 8 tunaenda kuweka mioyo, tunaenda kuleta mitambo mahali hapa, tunaenda kufika mbali katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Nilikuwa na Mungu, hizi vita ambavyo tunavipitia vitafika mwisho lini? Kumbe Mungu anapeananga tu wakati. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kukuandaa polepole. Wewe pitia tu katika hiyo changamoto, maana utapitia leo, utapitia kesho, utapitia kesho kutwa, lakini next year Mungu anakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haijalishi wamesema wewe ni ombaomba, haijalishi wamesema uko na nguo moja. Kuna watu wameambiwa sasa huyu hatafika mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Leo hii tulikuwa hapa hivi na mkutano wa vijana na tuliomba spika hapa chini. Amen. Alafu sasa hiyo spika leo nimerudisha. Ule boda mwenye nienda kuleta nimekuja naye mpaka hapa. Kumbe anajua pastor. Akaniambia hii ni kanisa pastor Ezekiel. Akasimama hapo. Ambia mpendwa, chukua tu spika tufunge tu. Wacha maneno mingi. Hii ni kanisa pastor Ezekiel. Akashangaa. Nikajua kuna kitu. Ukiona mtu anashangaa kuna kitu. Kuna kitu amekiona mbali, kumbe hapo amesimama. Sasa angalia, akaingia ndani, nikamwambia mpendwa, nyanyua spika twende, na nilikuwa nimebeba tu worship yangu hapo pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua naona kuna kitu. Yaani alikuwa anashangaa. Waliomsema watachoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wapendwa, shetani ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Na anazungukia maisha yetu. Unajua mimi nakaanga hivi, kuna dada pale anapitanga tu dada, sijui kama unamjua, anaitwa Alice. Bwana Yesu asifiwe. Huyu dada nasikianga stori yake alikuwa mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Na amesoma na ni mwendawazimu. Anapitanga tu hata huku chini, anaenda hivyo, anarudi amebeba vitu zake kwa shopping bag, akipita hapo hivi, akiona kwale imewekwa kwa TV, anasimama na anacheza. Lakini kuna mtu alimzungukia maisha yake. Halafu anajua Kiingereza hata kuniliko. Bwana Yesu asifiwe. Na tena pia ukimwongelesha ukikaa hivi hivi utaaibika. Sasa mimi nanyamazanga. Maana kiwango ambayo nilisoma si yeye alifika. Amen. Alianza kuongea Kiingereza na nikashindwa kumjibu, halafu nikapata aibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wapendwa, wale ambao wanatarajia kufunga maisha yako, Bwana Yesu asifiwe, watakuona ukiwa kilomita 10. Amen. Wanaona umefika mwisho, kwa Yesu kwako sasa ni mwanzo. Wanaona mambo haisongi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani imagine mtu anazungukia tu maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia huyu dada mtoto wake hapo university. Praise the Lord. Nataka nikwambie vita ambavyo unavipitia, haijalishi itachukua muda gani, haijalishi itachukua mwaka gani, lakini Kristo ako pamoja na wewe. Pigia Yesu makofi. Amen. Msione tu tuko wawili watatu. Mimi naona kanisa ya ghorofa vile apostle amesema tumeongeza huko. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo na hiyo maono. Hapa hivi ukiangalia hii structure, Bwana Yesu asifiwe. Hatujafunga tu hapa tukabomoa. Maana watu wengine watakuwa wanakaa huko juu. Maana hii maeneo ya Matisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili linaenda kubadilisha jina ya maeneo ya Matisi. Wanaoona failure, wewe unakuwa mbarikiwa. Amen. Wanaoona kushindwa, wewe unakuwa kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nani alijua lami itapita hapa siku moja? Hakuna mwenye alijua. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe tu Mungu atupatie vitu ili tuone haya madhabahu yakisimama. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naambia mtu sasa hapa kando hapa tutaweka carpet ya manyoya. Amen. Ya green inakaa kama uwanja wa mpira na mataa inawaka. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa tumeweka mikakati hapa juzi, tulikuwa na maombi na Tiketi 10,000 kwenda mbele, maana sisi ni wabarikiwa. Vita ambavyo tunavipitia, Biblia inasema Daudi alipitia katika vita, kulikuwa na vita ya miaka mingi, kulikuwa na vita ya miaka mingi, lakini Biblia inasema nyumba ya Daudi ikaendelea kustawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Wanaoona umeshindwa, nataka nikutangazie wewe mshindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ruka hapo chini tusome, ruka tu hiyo hiyo 2 3, twende mpaka ngapi? Twende mpaka 31. Bwana Yesu asifiwe. Vita ambavyo Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie sisi ni jeshi, na kwa sababu sisi ni jeshi, haitakikani kufanya nini? Kushindwa. Hivi vita tunahitaji kupigana mpaka tufanye nini? Tuvishinde. Lakini ukisoma hapo chini utapata kwamba Daudi alikuwa pia na wanajeshi wenzake kama Abneri, lakini Abneri alikufa kifo ya aibu. Hatuhitaji hata sisi kubaki vile. Bwana Yesu asifiwe. Soma hapo mstari, soma hapo 31 inasemaje?
Kisha Daudi alimwambia Yoabu na watu wote waliokuwa pamoja naye, Rarueni nguo zenu, mkajivike nguo za magunia, mkamlilie Abneri. Naye mfalme Daudi akaifuata jeneza.
Tuendelee.
Mstari wa
32.
32.
Yes.
Wakamzika Abneri katika Hebroni, naye mfalme akapasa sauti yake akalia kaburini
Yes.
kwa Abneri, nao watu wote wakalia.
Tuendelee.
33. Ndipo mfalme akamuombolezea Abneri akasema,
Yes.
ilimpasaje Abneri kufa afavyo mpumbavu?
Hey, wachie tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jeshi ambalo lilikuwa limesimama na mfalme Daudi, Abneri akiwa pale ndani. Lakini tunaona kwamba Daudi anaambia wenzake ya kwamba tujivike vazi nguo za magunia ni kwa ajili ya kumwombea Abneri. Akasema huyu jamaa alikufa aje kipumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kuna vitu leo hii hata wewe kwa maisha yako vikitoweka vitakuuma. Bwana Yesu asifiwe. Akasema huyu mtu alikufaje mpumbavu. Nikimalizia hapo 34 inasema mikono yako haikufungwa wala miguu yako haikutiwa pingu, auangukavyo mtu mbele ya wana wa uovu ndivyo alivyoanguka. Bwana Yesu asifiwe. Abneri hakumaliza hizo vita, alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi anajiuliza ilikuwaje akakufa hivi? Maana askari huyu hakuwa amefungwa, huyu mwanajeshi hakuwa amefungwa pingu. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa kama askari wa matisi. Unajua askari wa matisi wa police station. Mimi huona shangaa na ama siku moja nilikutana nao usiku kufanya patrol. Anakuwa na kitu kama tano. Ako na torch, rungu, bunduki.